Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi, hapa nazungumzia jijini Dodoma. Waziri wa Madini Doto Biteko ameitaka kampuni ya uchenjuaji madini ya Binslum kuanza kazi yake mara moja baada ya kuzuiliwa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, hali ambayo ilimfanya kufunga mgodi huo kutokana na kutopatiwa kibali takriban miaka miwili. Waziri Biteko ameyasema hayo katika ziara yake katika kijiji cha Ng'oli, kata ya Mpalanga, wilayani Bahi, na kukagua migodi ili kufahamu changamoto zinazowakabili wananchi na wawekezaji. Na hapa waziri wa madini anamsikiliza Mohamed Nasoro Bin Slum, meneja wa mradi wa uchenjuaji wa dhahabu, na kutolea ufafanuzi.
Naitwa Mohamed Nasor bin Slum, ni meneja wa plant ya Bin Slum Mining, ipo Nori, maeneo ya Bahi, Dodoma. Kwa plant yetu sasa tumewekeza zaidi ya bilioni 4 na roughly hiyo nimeweka, na kwa sasa kidogo tuko kwenye matatizo kwa kufuata sheria za vibali, nadhani vinakamilishwa na Waziri Dr. Biteko. Tumeshukuru kwa ujio wake hapa na tumefurahi sana, na la muhimu katuahidi kwamba atalishughulikia swala letu, atalikamilisha kwa muda, na tunaomba Mungu inshallah atalikamilisha na tuendelee na process, maana kwa sasa plant yetu tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 50, ambayo hiyo ni ajira ya watu kwa plant tu, yani ndani ya plant watu zaidi ya 50 kwa sekta tofauti tofauti, na kwa upande wa uchimbaji ni watu nadhani ni zaidi ya, kwa hiyo ni ajira kubwa kwa kijiji cha Noli nadhani, na kwa uelewa wangu ni kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vya muhimu tunavyovisubiria sasa hivi. Kibali tuanze kazi. Mengine kibali cha NEMC. NEMC imekuwa shida zaidi ya miaka miwili sasa hivi na tunasubiria tu. Tumeamua mpaka tusimamishe kazi kwa sasa mpaka tutapopata kibali tuendelee kazi. Maana in 2 years nalipa wafanyakazi bila kibali, yani bila kazi nawalipa tu. Na natarajia kesho nitapewa kibali, kesho kesho kesho. Sasa ikabidi sasa mwezi huu ndo nimesimamisha wafanyakazi rasmi mpaka nitapopata kibali. Kwa hiyo ajira ya watu kidogo imepungua, kuna watu ambao kwa makwao hapa hawana ajira sasa hivi, wanasubiria kazi ianze. Kwa hiyo tutamshukuru Mheshimiwa Waziri Dr. Biteko atupe kibali, wafanyakazi warudi, tuendelee na kazi, tuingize pato la taifa nadhani.
Plant moja bin Sulum. Huyu baba ana plant amewekeza hela zinazokaribia bilioni 4. Ameajiri watu. Wale watu anasema akianza kazi ataajiri ajira za moja kwa moja watakuwa watu 50. Lakini marudio yenu yote mnayozalisha huku wana uwezo wa kuyanunua na kuyachenjua hapa. Kwa miaka miwili sasa amesimama kwa sababu tu hakuna kibali. Tumefuatilia, watu wa bonde la maji wameshatoa kibali, mkaguzi mkuu wa migodi ameshatoa kibali, mkemia ameshatoa kibali. Kuna kibali kimoja cha mwisho cha NEMC ambacho hakijatoka, na wamepeleka maombi yao baada ya kukamilisha taratibu zote wapewe hicho cheti, bahati mbaya hakijatoka. Hapa siko hapa tumlaumu nani. Nataka niwahakikishieni, nimezungumza na NEMC, nimezungumza na watu wote wanaohusika. Tumekubaliana hatuwezi kumchelewesha Mtanzania kwa sababu ya urasimu wetu wa ndani. Huyu bwana kama anataka mradi wake uanze, uanze hata kama ni leo. NEMC tumekubaliana uanze hata leo, na leseni yake ile certificate ni issue ya kusaini certificate tu.
Tumekubaliana wiki hii isiishe, ikiisha kwa sababu tunaelekea kwenye Krismasi, tumekubaliana kabla ya Krismasi certificate imepatikana aendelee. Kwa hiyo Bwana Salumu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mbunge, mwambieni hata kama ni leo waanze. Tunataka tuone watu wanachangamkia mapato yao hapa. Tunataka tuone watu maisha yao yanabadilika. Na wale wote wanaochimba kwenye maeneo haya, chimbeni kwa kuzingatia usalama. Kuna kipindi fulani hapa mlipata ajali. Sisi tunaumia tukiona Mtanzania mmoja amejeruhika kwenye machimbo. Tunataka tuone wote mnachimba kwa usalama, lakini muhimu zaidi mnapata fedha mnazitumia. Zingatieni usalama kwenye uchimbaji. Niwaombe sana waliopewa kazi ya kukagua, mainspekta kwenye leseni, simamieni utaratibu. Wale wanaotaka kuwadanganya ili mpindishe utaratibu, wakipata matatizo sisi tutakuja kuanza na mainspekta, na tusingependa kuona mainspekta wetu hawa wanaishia kuwekwa lock up. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anachotaka ni kuwaona wachimbaji wa Tanzania wanachimba madini, wanaongeza thamani, hela wanabaki nayo, wanajibadilishia maisha yao. Ule mfumo wa kuamini wageni wakija ndo wazuri wanaweza kutuletea hela hapa ndani. Ni kweli tunawahitaji wawekezaji kutoka nje, lakini tunawahitaji Watanzania wenyewe wawe wawekezaji ndani. Akija mgeni tunapambana haraka kumpatia vibali. Akija Mswahili tunampiga chenga. Mheshimiwa Rais hataki mtaratibu huo. Anachotaka Watanzania hawa wagogo wa noli wakiwa wanaambiana uliachi ndigwa mfukoni wana hela, sio mfukoni wana vikaratasi vya majungu. Anataka kuwaona Watanzania wanoli wakikaa kunywa kahawa kwenye vijiwe vya kahawa, wanazungumzia masuala ya maendeleo, sio fulani kanunua shati jipya. Ni kweli tunaweza kuzungumza Simba na Yanga, lakini tusizungumze kuanzia asubuhi hadi jioni. Tuwe na masaa ya kuzalisha kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Hicho ndicho Mheshimiwa Rais anachotaka kitokee Noli. Mheshimiwa Rais anataka sisi tulioteuliwa na kupewa nafasi tuje kwenu tuwafate, na kama kuna jambo tunaweza kulimaliza tulimalize haraka bila mikwala na maneno mengi. Na hiki ndicho kilonileta hapa. Nimekuja kuwaleteni habari kwamba rais wetu anataka kuwaona ninyi mnabadilisha maisha yenu.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.